Haya, wape salamu, wape salamu. Wape salamu, wape salamu.
News 27. Tarehe 31 Disemba, yakiwa yamebakia masaa machache kufikia tamati ya mwaka 2020 na kukaribisha mwaka 2021, tawi la klabu ya Yanga Mafinga limefanya tukio la kijamii na la kuacha alama kwa kukabidhi jengo kwenye eneo la hospitali ya mji wa Mafinga ambao litakuwa likiwasaidia ndugu watakaokuwa wakisubiri miili ya ndugu zao katika mochwari ya hospitali ya mji wa Mafinga. Akitoa shukrani za pongezi, mgeni rasmi ambaye pia ni mkuu wa wilaya ya Mufindi, Mheshimiwa Jamhuri William, amesema jengo hilo lilikuwa na mahitaji makubwa, hivyo anawapongeza sana wanachama hao.
Nichukue nafasi hii kipekee kabisa kutoa pongezi zangu za dhati sana kwa uongozi wa klabu ya Yanga tawi la Mafinga. Ni shukrani zinazotoka ndani ya moyo wangu. Ni kazi kubwa sana mmeifanya. Mmefanya kazi nzuri, kazi ya kujenga jengo hili ambalo kweli mmelijenga likiwa na mahitaji halisi ya wana Mafinga na wana Mufindi. Kwa hiyo hongereni sana. Utani huu wa jadi wa Simba na Yanga sio utani wa ugomvi wala sio uadui. Ni utani wa kujengeana, ni utani wa kutiliana chachu katika maendeleo ya michezo katika nchi yetu, lakini ni utani wa kutiliana chachu katika maendeleo ya jamii, maendeleo ya siasa, maendeleo ya uchumi katika nchi yetu. Msaada huu uliotolewa na Yanga, kama tulivyosikia kwenye risala, sio msaada wa kwanza. Awali mwaka jana tulipokea matenki ya maji ambayo yamesimikwa kwenye shule yetu ya sekondari Ihongole na watoto wetu wanakunywa maji. Na leo hii kwa furaha sana tunapokea hili jengo ambalo litasaidia wananchi wetu wanaosubiri maandalizi ya miili ya wapendwa wao kukaa hapa na baadaye kuipeleka kwa ajili ya kuisitiri katika nyumba za milele. Kwa hiyo Yanga mmefanya jambo jema sana ambalo linagusa maisha ya wananchi wetu moja kwa moja.
Gift Skauka Mochanga, mwenyekiti wa tawi la Yanga Mafinga, amezungumzia namna walivyotumia fursa na kufikia lengo la kufanikisha ujenzi huo.
Kulikuwa na matatizo mengi sana hasa kwa waombolezaji wakati wanasubiri miili ya wenzetu wakiagwa. Mji wa Mafinga sasa hivi umetanuka sana. Kuna watu ambao hawana makazi ya kudumu wamepanga, kwa hiyo wanapopatwa na matatizo inakuwa ni ngumu sana kufanya kusanyiko kwa ajili ya ibada au kuagia. Kwa hiyo tukaona sisi tutumie nafasi hii kuungana kwa pamoja kuweza kutatua tatizo. Ukiacha hilo tu, maeneo yetu ya Mafinga kama unavyojua hali ya hewa ni ya baridi. Sehemu hii pia ina upepo, kuna jua, kuna mvua. Kwa hiyo wakati mwingine wamekuwa wakipata adha kubwa sana wakati wanasubiri. Miili mingine inahitaji postmortem, ruhusa ya polisi. Kwa hiyo unakuta watu wanakaa katika mazingira magumu. Sisi kama Yanga tukaona tutumie hii fursa kwa slogan yetu ya wananchi, basi tufanye kazi za wananchi.
Kwa upande wake, kaimu mganga mfawidhi wa hospitali hiyo ya Mafinga, Dr. Peter Mwenda, amewashukuru viongozi wa Yanga tawi la Mafinga kwa kuwajengea jengo hilo, kwani linakwenda kuwa msaada mkubwa hospitalini hapo.
Jengo hili kwetu ni jengo muhimu sana na ambalo litatusaidia sana hasa katika eneo letu hili, kwa sababu tulikuwa hatuna jengo ambalo lilikuwa linaweza kuwasitiri watu tunapokuwa katika eneo hili. Mwanzoni tulikuwa tunatumia miti hii, lakini kwa bahati mbaya miti nayo imekauka. Kwa hiyo Yanga imekuja kwenye wakati mgumu mzuri, na jengo hili limekuja kwenye wakati mwafaka. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Kwa hiyo tunawapongeza na kuwashukuru wale wote ambao wameweza kuchangia jengo hili hadi likafikia sehemu hii. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa hospitali tunaahidi wana Yanga na uongozi wa tawi la Yanga Mafinga tutalitunza jengo hili na tutalitumia kwa shughuli iliyokusudiwa. Na tuwaombe wadau wengine, kwa sababu bado tuna mahitaji mengi katika eneo la hospitali. Kwa hiyo tunawakaribisha wadau wengine kama watajitokeza kwa ajili ya kuja kutufanyia kitu chochote.
Zoezi la kukabidhi jengo hilo liliambatana na uchangiaji wa damu. Alama Online TV tulipata nafasi ya kuzungumza na Neema Chongolo, Baraka Kisakanike na Ambrose Kibogolo.
Leo tarehe 31 mwezi wa 12 tumefanya uzinduzi wa jengo ambalo tulijenga kwa michango ya wanayanga na wadau mbalimbali, lakini tumeweza kuchangia damu. Kwa hiyo tumeendelea na zoezi la uchangiaji wa damu kama hivi ambavyo naona. Kwetu sisi mpira sio uadui. Kwa hiyo tunatoa salamu zetu kwa wananchi wote, sio wananchi kwamba wanayanga, wananchi wote wa Tanzania, kwa mpira sio uadui, waweze kuchangia damu, lakini kupitia mpira iwe ni fursa kwa jamii, fursa ya kimaendeleo.
Tukaona ni jambo la heri tuweze kuchangia damu. Kauli mbiu wanasema changia damu okoa maisha, na sisi tunatambua uwepo wa mama wajawazito wanavyojifungua kunahitajika damu nyingi, lakini pia hospitali yetu iko pembezoni mwa barabara kuu ambayo inasababisha sometime kutokea kwa ajali. Kwa hivyo eneo hili au hospitali hii ina uhitaji mkubwa sana wa damu.
Na furaha kubwa kwa sababu kwanza ni kitu ambacho nilikuwa nakifikiria nitakuja nikifanye, na cha pili nashukuru Mungu kama wananchi au wanayanga tumeungana pamoja katika tukio hili. Ni jambo la kushukuru na kuwashukuru wanayanga wenzangu kwa ujumla. Binafsi tu niseme kwamba tusiishie hapa, tuendeleze kushirikiana kwa kila tukio, na ikiwezekana hata tufanye makubwa zaidi kuliko hili tulilokuwa nalo hapa au tuliloonyesha mbele ya baadhi ya wananchi walioshuhudia hili jambo.
Akimaliza kwa kusema mkuu wa wilaya ya Mufindi ametoa mwezi mmoja kwa halmashauri ya mji wa Mafinga kuhakikisha wanamalizia mahitaji muhimu katika jengo hilo.
Lakini naomba nielekeze, kwa kuwa Yanga tayari wameshatupa jengo, halmashauri nawapa mwezi moja, siku 30 kuhakikisha hapa kuna kopo na benchi za kutosha. Pamoja na benchi za kutosha, kuwepo na miundombinu kama ni meza au nini ya kuwekea miili ya marehemu wetu wa ndugu zetu wakati wa kutoa heshima za mwisho. Lazima muweke vizuri, mwezi mmoja unawatosha. Hatuwezi tena kuwachangisha wananchi ambao tayari wameshafanya kazi kubwa sana hapa. Lakini kwa atakayeguswa, tafadhali mlango uko wazi.
Jumla ya shilingi 5,518,500 zimegharimu ujenzi wa jengo hilo, ambako kiasi cha shilingi 3,324,500 zilikuwa fedha taslimu, huku kiasi cha shilingi 2,194,000 ikiwa ni michango ya vifaa vya ujenzi. Shukrani kwa kuwa nasi Alama Online TV. Usahau kusubscribe chaneli yetu, lakini pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina la Alama Online TV. Asante.